Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, bila shaka natumai mko wazima. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Somo hili letu leo tutaweza kusoma ama kuyatoa masimulizi. Tutasoma masimulizi ambayo yanahusu dawa za kulevya. Kwa hivyo leo tutasoma kuhusu dawa za kulevya. Je, dawa za kulevya ni dawa zipi? Je, umewahi kusikia dawa za kulevya? Basi kabla hatujasoma, ningependa tuweze kufahamu ya kwamba dawa za kulevya haya ni madawa ambayo yanabadilisha mwili na akili za mtu. Kwa hivyo tutaweza kufahamu na kuzingatia kwamba dawa za kulevya ni madawa yanayobadilisha mwili na akili za mtu. Madawa yanayobadilisha akili na mwili wa mtu. Na kwa sababu yanabadilisha akili na mwili, vilevile tutasema kwamba haya ni madawa ambayo ni hatari. Kwa hivyo tutasema madawa haya ni hatari kwa sababu yanabadilisha akili na pia mwili wa mtu. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja kwenye kifungu ama kwenye masimulizi ili tuweze kusoma kutambua, je, dawa za kulevya ambazo zimeandikwa pale ni zipi ama mwandishi anazungumzia nini anaposema dawa za kulevya. Katoto ni mtoto mzuri. Katoto alipenda kwenda shuleni. Siku moja alikutana na watoto wenye tabia mbaya njiani. Watoto walimuita Katoto. Walimtaka ajaribu kuvuta sigara. Walimshika na kumvuta kwa nguvu. Katoto alikataa na kukimbia kuelekea shuleni. Watoto hao hawakupenda kusoma. Waliiba pesa za wazazi wao. Watoto hao walinunua sigara na pombe. Waliwapiga watoto wengine. Shuleni alimjulisha mwalimu wake. Yule ni Katoto ambaye amekwenda akamjulisha nani? Mwalimu wake. Mwalimu alipiga ripoti kwa polisi. Polisi walikuja na kuwashika watoto wale. Walikuwa na dawa za kulevya. Dawa hizi zilikuwa gundi, sigara na pombe. Polisi walimpongeza Katoto. Alipewa zawadi shuleni. Watoto walishauriwa kuepuka kutumia dawa za kulevya. Na kwa hivyo tumeweza kuelezewa kuhusu mwanafunzi mmoja pale ambaye ni mzuri zaidi. Mwanafunzi huyu kwa jina anaitwa Katoto. Tumeelezewa kwamba Katoto ni mwanafunzi ambaye alipenda kwenda shuleni. Je, wewe unapenda kwenda shuleni? Na isitoshe, tumeweza kuelezewa dawa za kulevya. Tumeelezwa kwamba pale njiani wakati ambapo alipokuwa akielekea shuleni, aliwapata wanafunzi wenzake ambao walikuwa wanataka kumfunza tabia mbaya. Basi pale tutaelewa kwamba wanafunzi wale ama watoto wale walikuwa na tabia mbaya kwa sababu walikuwa wanapenda kufanya mambo mabaya. Wanatumia dawa za kulevya. Isitoshe, wanawashika na kuwapiga wenzao ambao wanaenda shuleni. Kwa hivyo tumeweza kuelezewa vile vile dawa ambazo zilikuwa zinatumika pale na watoto wale. Kumbuka vile vile tumeelezewa kwamba walijaribu kufanya nini? Kumvuta. Walijaribu kumshika na kumvuta kwa karibu ili aweze kujiunga na wao, ajiunge na wao, aweze kuvuta sigara na kufanya mambo mabaya ambayo wao walikuwa wanafanya.
Basi mwanafunzi yule alipofika pale shuleni alienda akamjulisha mwalimu wake. Kwa hivyo ni vyema wewe wakati ambapo unapoona kitu ambacho ni kibaya. Kwa hivyo ni vyema wewe kama mwanafunzi unapoona kitu ambacho ni kibaya, ni vyema uweze kumjulisha mwalimu wako ama vile vile waweza ukamjulisha mzazi wako. Kumbuka wakati ambapo mwalimu alipiga ripoti, polisi waliweza kufika pale na wakawashika wale watoto na vile vile waliwafanya nini? Waliwapata na dawa ambazo zilikuwa ni za kulevya. Walikuwa na dawa kama vile dawa za kulevya, walikuwa na dawa mfano, walikuwa na sigara, isitoshe walikuwa na gundi na walikuwa na pombe kwa jina lingine mvinyo. Kwa hivyo watoto wale walikuwa wakati ambapo polisi walienda wakawakamata, walipata walikuwa na sigara, walikuwa na gundi na vile vile walikuwa na pombe ama walikuwa na mvinyo. Na baada ya polisi wale kuwakamata wale watoto, basi waliweza kumpongeza. Walimpongeza Katoto kwa maana alikuwa amefanya jambo nzuri sana kwenda kumjulisha mwalimu wake. Naye mwalimu vile vile alifanya jambo nzuri sana kuweza kuwajulisha wale polisi. Kwa hivyo baada ya pale tuliweza kuambiwa kwamba ni vyema tuweze kuepuka dawa za kulevya. Maanake nikueleza hapo awali, nilielezea kwamba madawa haya huwa yanabadilisha akili na vile vile yanabadilisha mwili wa mtu. Kwa hivyo kwa ufupi, madawa ya kulevya ni madawa ambayo ni hatari. Kwa hivyo tuweze kuyaepuka madawa ya kulevya. Na mfano tuna sigara, tuna gundi, tuna pombe ama mvinyo. Kwa hivyo wakati ambapo unamwona mtu yoyote ambaye anatumia vitu hivi, basi jua kwamba mtu yule anatumia dawa za kulevya. Basi ni wakati ambapo tutaweza kuyajibu maswali ambayo yatatokana na masimulizi ambayo tumeisoma pale. Nami ningependa niweze kusoma tena kwa mara ya pili, ndiposa na wakati ambapo unajibu maswali yako uweze kujibu maswali kwa usahihi. Basi nikirejelea dawa za kulevya. Katoto ni mtoto mzuri. Katoto alipenda kwenda shuleni. Siku moja alikutana na watoto wenye tabia mbaya njiani. Watoto walimuita Katoto. Walimtaka ajaribu kuvuta sigara. Walimshika na kumvuta kwa nguvu. Katoto alikataa na kukimbia kuelekea shuleni. Watoto hao hawakupenda kusoma, waliiba pesa za wazazi wao. Watoto hao walinunua sigara na pombe, waliwapiga watoto wengine. Shuleni alimjulisha mwalimu wake. Mwalimu alipiga ripoti kwa polisi. Polisi walikuja na kuwashika watoto wale, walikuwa na dawa za kulevya. Dawa hizi zilikuwa mfano tuna pale sigara, gundi na pombe, ama ukipenda kwa jina lingine ni mvinyo. Polisi walimpongeza Katoto. Alipewa zawadi shuleni. Watoto walishauriwa kuepukana kutumia dawa za kulevya. Kwa hivyo vile vile nami ningependa kukushauri uweze kuepuka dawa za kulevya, uweze kuepuka marafiki ambao ni wabaya. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja kwa kuuliza na kujibu maswali. Maswali haya utayajibu wewe, manake nimeweza kuisoma na kurudia kwa awamu ya pili. Kwa hivyo natumai umeweza kuelewa. Kwa hivyo utajibu maswali haya kwa ufasaha. Jibu maswali haya. Swali la kwanza, ni nani aliyekuwa mtoto mzuri? Ni nani aliyekuwa mtoto mzuri? Swali la pili, watoto wenye tabia mbaya walinunua nini? Je, watoto wenye tabia mbaya walinunua nini? Swali la tatu, Mwalimu alipiga ripoti kwa nani? Mwalimu alipiga ripoti kwa nani? Swali letu la nne, Katoto alipewa nini? Katoto alipewa nini? Kisha swali la mwisho, watoto walishauriwa kufanya nini? Je, watoto wale walishauriwa kufanya nini? Basi baada ya wewe kuyajibu maswali haya, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kusoma masimulizi ambayo yanahusu dawa za kulevya. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.